Khunyala khuchaka. Mami ye mama, I need your company. Mama. Oh, sawa Rosie. Agnes Ngetich amesema kuwa baada ya kuibuka mshindi katika mashindano. Tuendelee ama? Haya. Hujambo msikilizaji na karibu katika Dimba la Redio Taifa. Langu jina ni Georges Waka. Timu ya Kogalo imenyoshea kidole cha lawama timu ya Shabana kutokana na vurugu zilizoshuhudiwa siku ya Jumapili katika uchanja wa Gusii. Kulingana na Kogalo ni kuwa Shabana ilikosa kutoa ulinzi wa kutosha wakati wa mchuano huo licha ya kuwa walifahamu idadi kubwa mashabiki ambao wangehudhuria mechi hiyo. Gor Mahia wamekemea vikali matukio yaliyoshuhudiwa kabla na baada ya mechi hiyo ambayo Gor Mahia waliibuka washindi na goli 1-0. Haya yanajiri huku rais wa shirikisho la soka nchini Hussein Mohamed akikemea vikali matukio hayo na kuahidi hatua kali kuchukuliwa kuhakikisha uhuni huo unamalizwa wakati wa mchezo wa soka. Insert Hussein Mohamed. Mohamed amesema kuwa siku zijazo ni mashabiki walio na tiketi tu ambao wataruhusiwa uwanjani wakati wa mechi. Na kwingineko ni kuwa refa wa humu nchini Josephine Wanjiku ni miongoni mwa marefa 59 ambao wanatarajiwa kushiriki mafunzo ya kusimamia mchuano kujiandaa kwa ajili ya mashindano ya AFCON ya kina dada. Shirikisho la mchezo wa soka barani Afrika linaendelea na maandalizi yake ya mashindano ya AFCON upande wa kina dada ambayo yataandaliwa mwaka ujao. Zoezi hilo la mafunzo hayo kuanza Mei 25 hadi 29 jijini Cairo nchini Misri, huku Wanjiku akiwa Mkenya wa pekee kujumuishwa kwenye zoezi hilo ambalo pia litahusisha marefa 8 kutoka kanda Afrika Mashariki. Marefa 5 kati ya 8 waliojumuishwa katika mafunzo hayo ya CAF ni wakati huku wengine watatu wakiwa manaibu refa kutoka kanda Afrika Mashariki. Aprili 25 Wanjiku alichezesha mchuano wa kinadada wa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 17 kati ya Guinea na Ivory Coast na ni miongoni mwa marefa wawili wa humu nchini walio na idhini ya kuchezesha mechi za kimataifa. Matumaini ya timu ya Nottingham Forest kufuzu kwenye kipute cha Champions League msimu ujao yalitiwa doa siku ya Jumatatu baada ya timu hiyo kutoka sare 1-1 na timu ya Crystal Palace uwanjani Selhurst Park. Crystal Palace walitangulia kujipatia goli katika dakika 60 kupitia mkwaju wa penalti uliotiwa kimiani na Eberechi Eze. Crystal Palace goal insert. Nottingham walijibu goli hilo chini ya dakika 4 baada ya Muliro Santiago Costa dos Santos kuwasawazishia wageni na kufanya mambo kuwa 1-1. Nottingham goal. Kocha wa Nottingham Nuno Espirito amesema kuwa licha ya sare hiyo waliudhibiti mchuano huo vizuri huku wakiimarika katika idara mbalimbali na kuwazuia wapinzani wao kutamba. Nottingham coach. Kutokana na matokeo hayo, Nottingham wanakalia katika nafasi ya 6 na alama 61 huku Palace wakiwa katika nafasi ya 12 na alama 46. Na kwa kuhitimisha ni kuwa mechi ya marudio ya nusu fainali ya klabu bingwa bara Ulaya kati ya Inter Milan na Barcelona kusakatwa leo, huku timu ya Barcelona ikisaka kusajili ushindi wa ugenini baada ya timu hizo kutoka sare ya 3-3 katika mchuano wa kwanza ugani Camp Nou. Mshindi katika mchuano wa leo kujikatia tiketi ya kushiriki katika fainali ya kombe hilo ya klabu bingwa ambayo itachezwa jijini Munich nchini Ujerumani Mei 31. Mkufunzi wa Barcelona Hansi Flick amesema kuwa Inter ina kikosi thabiti, huku akifichua kuwa atalenga kuwatumia wachezaji wengine kuyajaza mapengo ya wachezaji wanaouguza majeraha ili kusaka ushindi nchini Italia. Hansi Flick 1. Flick amesema kuwa Inter ilitumia nafasi zao vizuri na kufunga magoli huku akilenga kuziba mianya yote kuhakikisha timu hiyo haitapata magoli kama juma lililopita, huku akilenga kutinga kwenye fainali. Hansi Flick 2. Mchuano huu wa nusu fainali mchuano huu wa marudio ya nusu fainali kusakatwa kuanzia saa 4 usiku. Niite Georges Waka. Oh.